Hatimaye Peter na Agatha wamekuwa gumzo mno baada ya kufunga ndoa ya kifahari katika Kanisa Kuu la Kristo lililopo Bugembe nchini Uganda, ikiwa ni kilele cha uhusiano wao ulioanza chuo kikuu. Jambo ambalo wengi hawajui ni kwamba bwana harusi Peter alihangaika kwa miezi kadhaa kumshawishi bibi harusi Agatha akubali kuolewa naye. Kwa hakika ilimbidi athibitishe kwamba alikuwa makini kutaka kujenga uhusiano wao kwa kumtambulisha kwa familia yake, bali pia kulipa ada ya hosteli yake ya chuo kikuu kwa mwaka mmoja. Peter alikuwa karibu kumaliza masomo yake ya chuo kikuu alipoanza kupanga mipango ya mustakabali wa maisha yao ya mbeleni. Mbali na kupata kazi, kuimarika kipesa na kwa matumaini ya kupata mali, alijua kabisa kwamba alitaka mke ashiriki katika harakati zake. Kana kwamba Maulana amesikia sala yake ya kimya kimya, Peter alikutana na mara moja akavutiwa na msichana mrembo aliyeitwa Agatha. Kwa mujibu wa Peter katika mahojiano, anasema kwamba alijua alikuwa amepata mke wa ndoto yake. Alijua alikuwa amepata mke wa ndoto yake mara tu alipoweka macho yake kwa mwanafunzi huyo wa mwaka wa pili, wakati yeye akiwa mwaka wa tatu. Tatizo pekee lilikuwa ni kwamba Agatha alilelewa kwenye familia iliyoshika dini mno, na baada ya kuumizwa moyo na mwanaume wa awali, ilikuwa vigumu kwake kukubali kujiingiza kwenye uhusiano mwingine. Na nukuu hapa alichokizungumza Peter. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba nilifanya ziara nyingi kwenye hostel ya Bascon ambako Agatha alikuwa akiishi. Nilitumia muda wangu kukaa naye, tulijivinjari katika migahawa ya mjini iliyoko nje ya jiji, amesema Peter. Ili kuthibitisha kuwa alikuwa na nia ya kuanza uhusiano wa kimapenzi na Agatha, pia anasema kwamba alimtambulisha kwenye familia yake. Peter anasema kuwa wazo la kumtambulisha nyumbani ilikuwa ni kuhakikisha anamnasa dada huyo ili asinyakuliwe na mwingine. Mbali na hayo, jamaa alianza kumlipia mrembo wake ada ya hosteli kwa mwaka mmoja alipokuwa akiishi akiwa chuoni. Anasema kuwa kadri siku zilivyosonga mbele, wanandoa hao walianza kusali pamoja na kushiriki safari za kiroho kama vile kufunga pamoja. Sherehe ya kutambulishwa kwao ilifanyika Disemba 2021 na kufuatiwa na harusi ya kukata na shoka. Wanandoa hao wapya sasa wanatazamia kufurahia maisha yao katika ndoa hadi watakapotenganishwa na kifo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.